Wapenzi wa Bonge wa Original East Media, mambo vipi? Shukrani kwa kuendelea kuangalia channel yetu pendwa na shukrani kwa kusubscribe na kuset notification yako kwa ajili ya maombea kama yote. Bwana, leo tunawaletea tu mwendelezo wa story nzima ya Wasafi Media kufungwa siku ya jana, na baada ya kuwa tumewaletea breaking news ya Wasafi Media kufungwa, basi pale pale mwanadada Gigy Money aliweza kudisable account yake ya Instagram. Fans wengi sana walisikitishwa na kitendo hicho cha mwanadada Gigy Money kudisable account yake, kwa sababu at the end of the day Gigy Money anategemea vitu viwili tu, music ama Instagram, na Instagram aliweza kuitumia page yake kama kuvalishwa na makampuni mbalimbali ama maduka mbalimbali, huku wakimlipa kutangaza biashara zao. So watu wengi wakasema Gigy Money kama single mother ama yeye kama yeye ataishi vipi bila kuwa na page yake ya Instagram inayomuingizia 200 300, na ukizingatia pia kwamba amefungiwa na TCRA kutofanya kazi miezi 6. Wadau mbalimbali wakaja wakasema kwamba kuna umuhimu wa wasanii kuwa na biashara nje ya usanii, kwa sababu kama umefungiwa music 6 months, how are you going to survive? Kwa upande mwingine pia fans wamereact tofauti, wengine wakasema kwamba kosa ni kubwa, I mean, adhabu ni kubwa sana kuliko tukio lililofanyika. Viongozi mbalimbali pia wameweza kutoa ya kwao, ambapo tumeona kwamba Mheshimiwa mbunge Bonnah Kamoli ameweza kutweet na akaandika kwamba adhabu aliyopewa Wasafi TV kutoka TCRA nakili kusema ni kubwa sana, ukizingatia kufungiwa kwao kuna athiri moja kwa moja ajira za vijana wengi. Hivyo ni wasihi TCRA kuangalia namna nzuri itakayosaidia ikiwa ni kuwapunguzia adhabu hii, lakini pia kutoa onyo kale. Watu wamereact tofauti. Kuna wengine walisema kwamba Wasafi Media imepewa onyo mara nyingi sana lakini haikusikia, na kuna peji mbalimbali kama peji ya Original East Media, peji inayotrend sana Instagram. The Original East Media yeye aliweza kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema maneno haya, na ilipata comment nyingi sana kwa sababu bwana, watu wengi Instagram huwa wanafuata tamko lake, yani Original East Media wakiandika kitu basi watu wengi huwa wanafuata kwamba amesema nini. Yeye kwanza aliweza kuposti picha ya Mheshimiwa Rais Magufuli na akasema kwamba huyu rais ataweza kuokoa hii kitu kwa sababu 6 months ni watu wengi sana watakuwa affected. Na baadaye pia tuliona kwamba ameweza kusema kwamba sio kila sehemu watu muweke utimu, kuna wafanyakazi kibao wanaofanya kazi pale Wasafi zaidi ya 100, wataishi vipi miezi 6 na watatunza vipi familia zao. Na pia aliweza kuongea maneno mengi ambayo watu waliweza kusupport na kusema it is true, kwa sababu mwisho wa siku bwana, hizi ni familia za watu na sio utimu. Wewe kama mdau unaonaje, TCRA wako sahihi ama adhabu imekuwa kubwa sana? Na pia unaonaje maneno mazima ya mheshimiwa mbunge Bonnah? Na pia comment down below utuambie sakata zima wewe kwako limekuwa affected vipi? Mpaka wakati mwingine, Sister Original East Media, please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Bye bye.
Chekecha, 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 mimi papito chekecha, pekecha, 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 userereka chini papito pekecha, changanya. Changanya.
Ndiyo kifuani na dala,
Ila ulizokienda kulala. Hey!
Namiliki mchezo tawala,
Bifu na yeye totoka na pala awawe wajishaue bado na peta wakijikweza wakisanue
Miaka buku
hataweza hili lumba na jamii.